Na hii ni historia ya Malcom Kipanya, kuzaliwa mpaka kifo chake. Alizaliwa akiwa mzima kama watoto wengine. Mambo yakaanza kuharibika alipoanza tu kutambaa. Malcom ameishi kwa kulala kitandani sehemu kubwa ya maisha yake, lakini hakuwahi hata siku moja kukata tamaa. Na mnamo Julai 28 mwaka 2021 itabaki kuwa siku yenye kumbukumbu ya huzuni kubwa kwa familia ya Masoud Kipanya, mchora katuni maarufu na mfanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group, pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Imekuja tu baada ya kutokea kifo cha mpendwa wao Malcom Masoud almaarufu kama Malcom the Believer. Malcom ambaye kama ilivyoelezwa alikuwa ni mtoto wa Masoud Kipanya, alifikwa na umauti akiwa ametimiza umri wa miaka 20, lakini tofauti na vijana wengine wa umri wake, Malcom kwa asilimia kubwa ya maisha yake aliyamalizia akiwa kitandani. Malcom the Believer alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa uitwao muscular dystrophy ulioathiri vibaya misuli ya mwili wake na kumfanya kuwa mtu wa kitandani tu. Licha ya tatizo hilo alilokuwa nalo, Malcom hakuwahi hata siku moja kukata tamaa ya maisha, na mara zote alionekana kuwa mhamasishaji mkubwa wa watu wanaopitia matatizo mbalimbali maishani mwao. Bwana we, kiasi cha kubatizwa jina la The Believer. Na ifuatayo ni historia fupi ya maisha yake tangu kuzaliwa, makuzi yake mpaka alipofikwa na umauti. Malcom Ali Masoud alizaliwa Januari 18 mnamo mwaka 2001 kutoka kwa baba Ali Masoud almaarufu Masoud Kipanya na mama yake mzazi Bisara Chande. Alizaliwa akiwa hana tatizo lolote, na kwa mujibu wa wazazi wake, makuzi yake Malcom ya awali yalikuwa ya kawaida kama ilivyo kwa watoto wengine. Hata hivyo, jambo lisilo la kawaida lilianza kutokea kwenye maisha ya kijana huyu shujaa pale alipofikisha umri wa kuanza kutambaa. Tofauti kabisa na watoto wengine wanavyotambaa, Malcom alikuwa akijivuta na kujiburuza kwa makalio, jambo ambalo liliwafanya wazazi wake waamue kumpeleka hospitali kwa uchunguzi zaidi. Basi bwana we, majibu aliyopewa ni kwamba Malcom hakuwa na tatizo lolote na hata aina yake ya kutambaa ilikuwa ni ya kawaida, kwani ipo idadi kubwa ya watoto ambao hutambaa kwa kujiburuza na hata baadaye huendelea na hatua nyingine ya ukuaji kama kawaida. Hata hivyo, hali hiyo iliendelea mpaka alipofikisha umri wa mwaka mmoja. Bado akawa anatambaa huku akishindwa kuanza kusimama wala kutembea kama vile watoto wengine wa umri wake. Hali iliendelea hivyo hadi alipofikisha umri wa miaka 2. Wazazi wake wakahangaika kumpeleka kwenye hospitali mbalimbali, lakini majibu ya vipimo vyote vya kitabibu yalionyesha hakuwa na tatizo lolote la kiafya. Wakati hayo yakitokea, ukuaji wa akili ya Malcom ulikuwa ukiendelea vizuri, ambapo alikuwa na uwezo wa kuzungumza na kutambua vitu vizuri bila tatizo lolote. Miezi michache iliposalia kabla ya kufikisha umri wa miaka 3, Malcom the Believer alianza kuonesha dalili za kunyanyua miguu kwa hatua ndogo ndogo, na huku taratibu akaanza kutembea, ingawa ilikuwa wazi kwamba hakuwa akitembea kisawasawa kama vile ilivyo kwa watoto wengine. Baada ya wazazi wake kuhangaika kwa muda mrefu, alipotimiza umri wa kati ya miaka 6 au 7, kwa mujibu wa kumbukumbu za mama yake mzazi Bisara Chande, wazazi wake hao waliamua kumpeleka katika hospitali ya CCBRT ili tu kuweza kufanyiwa uchunguzi wa kina kuhusiana na matatizo yake. Basi walipofika CCBRT walikutana na madaktari bingwa kutoka nje ya nchi ya Tanzania, wale waliokuja nchini kwa ajili ya kufanya matibabu katika hospitali hiyo. Mama yake mzazi Malcom, Bisara Chande, anasema madaktari hao walipomwona tu kwa mara ya kwanza, kabla ya vipimo, waligundua kuwa ana dalili zote za ugonjwa wa kupooza misuli ambao kitaalamu huitwa muscular dystrophy, ugonjwa ambao mpaka sasa hauna tiba. Muscular dystrophy ni kundi la magonjwa ya kurithi ambayo huharibu na kudhoofisha misuli ya mwili kwa muda, lakini pia uharibifu na udhaifu huu husababishwa na ukosefu wa protini inayoitwa dystrophin, ambayo ni muhimu kwa utendaji wa kawaida wa misuli ya mwili wa binadamu. Ukosefu wa protini hii husababisha shida kwenye kutembea, kumeza na uratibu wa misuli, Na ni ugonjwa huu ndio uliomweka kitandani kwa muda wa miaka 12 akiwa hawezi kusimama wala kutembea, na pia alikuwa hawezi kula mwenyewe mpaka alishwe. Ama kweli hujafa hujaumbika. Shujaa Malcom the Believer hakuwahi kukata tamaa juu ya hali yake, ambapo enzi za uhai wake alikuwa ni mtu wa kuwa na matumaini juu ya maisha yake. Msemo wake mkubwa katika maisha yake alipenda kusema God loves me, akimaanisha Mungu alikuwa anampenda na ana makusudi na maisha yake. Shujaa Malcom alikuwa ni mtu wa kuwapa matumaini watu wengine, akiwemo mama na baba yake mzazi. Japokuwa alikuwa amelala kitandani na ndiye alikuwa akiwafuta machozi wazazi wake kwa kutumia maneno yake ya faraja, hususan mama yake Sara Chande aliyekuwa naye muda wote wa shida na raha. Licha ya ukweli kwamba Malcom the Believer alishindwa kuendelea na masomo yake baada ya kufika darasa la 3 kutokana na ugonjwa huu, lakini maarifa yake yalikuwa akiongezeka siku hadi siku, huku akitumia simu yake ya mkononi pamoja na kompyuta katika kujifunza baadhi ya mambo kwa kuperuzi mitandaoni. Utundu na utashi mkubwa aliokuwa nao Malcom ulimwezesha kufungua akaunti katika mtandao wa kijamii wa Instagram pamoja na mama yake akiwa na umri wa miaka 7 tu. The Superwoman Sarah Chande aliamua kujitoa mhanga kwa kuacha kazi zake zote na kisha kuamua kukaa na mwanaye Malcom the Believer kwa kazi moja tu ya kumhudumia kwa kila kitu kwa siku zote mpaka alipofikwa na umauti. Wakati wa uhai wake Malcom alijipatia umaarufu mkubwa wa kupendwa na watu wengi tena maarufu, wakiwemo wasanii wakubwa wa muziki wa kizazi kipya kama Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, ambao kwa nyakati tofauti walijumuika pamoja wakifurahia kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Na ifahamike kwa heshima kubwa aliyokuwa nayo Malcom, msanii Alikiba alisitisha shughuli zake kwa ajili ya kuomboleza kifo cha shujaa huyu. Na Januari 18 mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Malcom. Msanii Diamond Platnumz akiwa ameambatana na mzazi mwenzie Tanasha Donna walikutana na Malcom na kumwimbia wimbo katika siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday ni neno dogo, lakini kwa Malcom lilikuwa ni neno kubwa na lenye maana kubwa mno. Ama hakika lilikuwa ni jambo lililoacha alama kwenye moyo wa Malcom, ambaye alikuwa akimhusudu sana Diamond na kumtaja mara kwa mara. Rest in peace Malcom the Believer. Lakini pia Alikiba ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa Malcom aliyempenda sana, naye pia aliwahi kumwimbia wimbo wake wa zamani unaofahamika kwa jina la Cinderella, uliokuwa ukipendwa sana na Malcom the Believer.
Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella.
Enzi za uhai wake Malcom alianzisha mfuko maalum uitwao Malcom Foundation pamoja na kuanzisha kampeni ya Asante Daktari, huku lengo kubwa likiwa ni kuhamasisha watu kujitolea damu ili tu kuweza kusaidia kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji wa damu salama. Na mnamo Septemba 12 mwaka 2020 ndio siku ambayo kampeni ya Asante Daktari ilifanyika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo wadau mbalimbali walijitokeza kwa ajili ya kuchangia damu wakiongozwa na baba yake mzazi Masoud Kipanya. Septemba 19 mwaka 2020, Malcom Foundation ilialikwa kwenye kampeni ya One Stop Jawabu iliyofanyika Mbagala Kibonde Maji, iliyoanzishwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya Temeke kwa wakati huo, Mheshimiwa Godwin Gondwe.
Malcom mtoto wa Masoud Kipanya anasema ana kampeni yake inaitwa Asante Daktari, na akisema asante daktari hana maana daktari tu kama daktari, mtu yeyote yule ambaye anasaidia watu. Jana ameniambia mwenyewe, kwa sijaelewa nikaelewa vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anatakiwa kuja kumuunga mkono Malcom ingawa changamoto zake za kiafya, lakini bado ameendelea kuwa ni chachu ya mabadiliko katika jamii yetu ya Kitanzania. Anashirikiana na serikali ya wilaya Temeke. Ukienda pale utaona tunawakaribisha wananchi wote, marafiki watoe damu ili tuweze kuwasaidia wagonjwa ambao wanakuja katika wilaya yetu ya Temeke ambao wanahitaji msaada huo. Tunafanya pale na Malcom the Believer, na tunamshukuru sana Malcom.
Mungu ailaze roho ya marehemu Malcom mahali pema peponi. Amina.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.